Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2018. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika dawati letu zuri kabisa hili hapa, ambapo mi huwa na kusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya Sabato hii hapa njema kabisa, nikukumbushe kama bado huja subscribe channel yako hii hapa, hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako ulipo Kiswahili basi angalia hapo tunalimeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umejiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Na nisipoteze muda sasa nianze kuletea vichwa vya habari. Tuanze na gazeti hili hapa. Gazeti la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia CCM yarejea na mambo manne toka China. Wanakuambia TAKUKURU yatia mguu Kariakoo, wanakuambia Kigogo Pride asakwa, wenzake watatu wahojiwa. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Chini hapa kidogo wanakuambia minada ya korosho yasitishwa, bosi bodi ang'olewa. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia bodi ya filamu yamfungia Wema. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia bodi ya filamu yamfungia Wema Sepetu, wanakuambia wenye ligi yao wamerudi. Pia anakuambia Samatta anatisha Ulaya. Anakuambia TFF yapangua ratiba ya ligi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma na wa mbele kama unavyoliona hapo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa la Uhuru. Gazeti la Kitanzania kabisa hili hapa, nakwambia Kigogo aliyetafuna bilioni 2 Pride akimbilia Marekani, anakwambia wawili wadakwa kupanda kizimbani, anakwambia Majaliwa alivyomtumbua bosi bodi ya korosho, anakwambia Profesa Mahalu mwenyekiti wa bodi chuo cha ardhi, wanakwambia Dr. Bashiru anika mambo manne ya kujifunza China, azungumzia pia mkasa wa Mo Dewji, anakwambia TAKUKURU wamshtukia mtuhumiwa kinara ulaji mkopo ya wanafunzi. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakwambia nimechoka Alexis Sanchez, anakwambia picha chafu za mponza Wema, wanakwambia Mwinyi Zahera atokwa povu, Samatta atingisha Ulaya, anakwambia Stars yamaliza Amunike kama kawaida. Huyu hapo mnyama Samatta piga mbili kama kawaida yake, mpenzi mtazamaji. Haya, twende katika gazeti jingine hili hapa, gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia CAG wa zamani aeleza alivyoumiza mawaziri, ataka viongozi kufuata sheria, vinginevyo siku akistafu watashindwa kuishi mtaani. Anakuambia kuzorota bei ya korosho kwa mng'oa kigogo, Samatta tupia Europa, amwachia balaa kipa Liverpool. Ukurasa wa 22 anakuambia Bashiru waropokaji watekwa kutekwa kwa Mo wameumbuka. Anakwambia dai walitaka kuonyesha Tanzania si sehemu salama kwa uwekezaji. Pia anakwambia TAKUKURU kuanza msako duka kwa duka Kariakoo. Anakwambia bahasha zenye mabomu za tikisa Marekani. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma anakwambia Zahera ampige mkwara Makambo. Wanakwambia De Gea kutua Juve. Afu chini hapo nakwambia Samatta amwachia balaa kipa Liverpool. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji, kama linavyoonekana hapo. Twende katika gazeti jingine hili hapo la Nipashe. Nipashe wanakwambia ofisa chuo kikuu atoweka na mamilioni ya wanafunzi ni fedha za ada kutoka bodi ya mikopo. TAKUKURU ya msaka kigogo Pride ubadhirifu wa bilioni 1.8. Anakwambia maarasili pamoja na madisi waonywa. Waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala mikoa serikali za mitaa TAMISEMI Seleman Jafo huyo anakwambia Wema Sepetu afungiwa. Bodi ya filamu Tanzania imemfungia kwa muda usiojulikana mwigizaji Wema Sepetu. Safi. Osha kuwa mtu mzima, mavideo ya kitoto kitoto mtandaoni ya nini?
Watu wenye lika ambao wanakuangalia wewe wanajifunza vipi wakikuona wewe kama dada unafanya vitu kama vile pale. Safi, bodi ya filamu kidogo kadhabu huwa kanaleta changamoto kidogo. Ofisa chuo kikuu atuweka, anakuambia na mamilioni ya wanafunzi, alafu anakuambia hapa mwanafunzi anusurika kifo baada ya kutumbukia chooni. Anakuambia mwalimu mkuu matatani, udhalilishaji wa wanafunzi. Ukurasa wa pili wanakuambia Taifa Stars yasogeza mbele mechi za Simba na Yanga pamoja na Azam. Pia anakuambia Zahera bado kuna kazi Yanga, asema kikosi chake bado kila makosa ya kiufundi ambayo lazima yafanyiwe kazi mapema. Gazeti hili hapa la Nipashe. Twende katika gazeti jingine hili hapa, nadhani ni Sauti ya Watu, wenye wanajiita Tanzania Daima. Wanakuambia UTouch CGT kuwang'oa hawa. Anasema alikuwa akitimiza wajibu, aacha somo kwa viongozi. Anakuambia Tundu Lissu, anakuambia hamahama haina athari Chadema. Anakuambia Mo huyu hapa, anakuambia ibukia msikitini atoa sadaka. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari toka ametekwa kwa mara ya kwanza. Sasa anakuambia ameibukia msikitini na ametoa sadaka. Anakuambia Lugola Lugumi hana kosa. Anakuambia mwanafunzi atumbukie chooni aokolewa. Anakuambia Zahera ampige dongo ajibu. Haya, Tanzania Daima katika kurasa za nyuma anakuambia Wema Sepetu afyekelewa mbali, Zahera ampiga dongo jingine ajibu. Taifa Stars yasimamisha ligi kuu. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti la Mwananchi. Wanakuambia Mo Dewji afunguka. Wanakuambia atumia dakika 5 akiwa msikitini kueleza yaliyomsibu. Anakuambia asema hakujua siku wala mchana kwa siku zote 9. Anakuambia TAKUKURU sasa ya msaka mkurugenzi mkuu Pride. Anakuambia you touch msitumike madaraka, msitumikie madaraka kama mnavyoongoza familia zenu. Juu anakuambia Majaliwa mng'oa mkurugenzi bodi ya korosho Tanzania. Anakuambia DC soko la hisa London kuwaona washirika wa Top 100. Hilo ni gazeti la Mwananchi ile hapo. Twende katika gazeti hili hapa la michezo. Gazeti la michezo ni hili hapa Bingwa. Tuanze na Bingwa hapa, anakuambia kesi kupigwa panga Milan. Anakuambia matajiri Man U wamjia juu Mourinho. Alex Sandro kutua Man City. Anakuambia anajuta. Huyo ni Malcom ajutia maamuzi ya kujiunga na Barca, aikumbuka Roma. Anakuambia huyu ndiye Sara tunayemfahamu. Safi sana. Haya, tuende katika gazeti jingine la michezo. Ili hapa ni Mwana Spoti. Mwana Spoti anakuambia Simba kumekucha huko Simba Yanga panga nje nje, master pressure tupu. Wanakuambia kibano kibao kusepa. Anakuambia he, Wema Sepetu ndiye basi tena. Zahera master Yanga ndio wameuza taji Simba. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Risasi. Risasi katika kurasa za mbele kabisa hapo anakuambia baada ya vurugu zote mjini, Tunda anasa penzi la tajiri wa Arusha. Wanakuambia siwezi kwenda kujiuza tena India. Huyu ni Pet Kind anakuambia TAKUKURU da ya wasaka vigogo wa Pride. Anakuambia hii kali, walemavu wajiweka lock up. Wamejiweka lock up hao walemavu sijui wa macho. Anakuambia ni ndani ya ofisi ya Tan Road Dar es Salaam, kisa kinashangaza. Haya, hiyo risasi kwa nyuma hapa anakuambia taharuki yaibuka chuo cha shule kutikia Arusha. Wanakuambia Makonda amtolea uvivu Ambaruti waza utupu. Kina Wema wanakuambia Mo aibukia msikitini. Wanakuambia huku Wema akifungiwa kuigiza mchumba wa Wema wanted, ahusishwa na madawa ya kulevya, kumtapeli kigogo. Wanakuambia awafanyie ushenzi mastaa kibao. Anakwambia atajwa kwa biashara za video za ex Bongo. Anakwambia polisi wamfungukia waziri Shonza alipuka. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi, linakupasha hivyo kama unavyoliona hapo. Na ndio tunakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa Jumamosi nzuri ya Sabato ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapo, na Na kama bado hujasubscribe channel yako hiyo, nikukumbushe, hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi hili hapo limeandikwa fuatilia. Hebu bonyeza tu hili hapo neno, unakuwa tayari ushajiunga na channel yako hii hapa, na tunakuwa pamoja kila siku asubuhi na mapema.